Wengine 672 wamefanyiwa tena uchunguzi ili kuwa na uhakika wa matokeo ya awali.
Contact tracing remains the largest activity that we have right now, and about 1,781 contacts have been monitored.
Lakini huku serikali ikifurahia hatua ilizopiga katika juhudi zake za kupambana na virusi hivi, vijana sasa wana jukumu kubwa katika kudhibiti maambukizi zaidi.
The youth are the biggest component of our society. The youth are also the people who are largely mobile. The youth are also the people who have got the energy. And I wish to appeal for the unleashing of this energy in fighting the disease.
Kwa mujibu wa Kagwe, maambukizi yanayoripotiwa nchini na maeneo mengine duniani yamedhihirisha vijana wanaongoza katika maambukizi, na iwapo watabadili mienendo, huenda wakabadilisha mkondo wa ugonjwa huu.
We do not wish to have people traveling upcountry. If you travel upcountry without knowing whether you are positive or negative, it means therefore there is a possibility that you are traveling upcountry to go and kill your parents.
Ombi la serikali la kuwahusisha vijana katika hamasisho la ugonjwa huu na kupambana nalo huenda likakaribishwa sana na vijana, lakini kuna hofu kuwa baadhi yao huenda wakachukua mwito huu na kutofautisha na swala la kuwapora Wakenya.
Our appeal to the youth is not one that calls for vigilante groups. It is one that calls for cooperating and working through our security agencies.
Aidha, serikali imesema utoaji wa vitambaa maalum vya kufunika midomo na pua kwa wahudumu wa bodaboda na matatu utafanywa na serikali za kaunti wiki ijayo. Kennedy Murithi, NTV.